Kwenye vikao hivi vya UWT na mkutano mkuu.
Ndio.
Information kwamba natafuta ni kwamba anakusanya watu, anawahonga.
Ndio.
Hatukupata ushahidi wa kuwahonga, lakini uchunguzi wa hiyo jambo unaendelea.
Na hamumshikilii kama ambavyo taarifa zinasema.
Aliachiwa na jana alikuwa katika ofisi zetu kwa mahojiano.
Ndio. Kwa hiyo jana ndo mlimuhoji.
Lakini yes.
Na kumshikilia, mlimshikilia lini? Juzi au ni hiyo hiyo jana?
No, hata hatukumshikilia.
Ndio.
Hatukumshikilia. Juzi baada ya ile issue ya pale alipata maelekezo ya kujidhamini na kuja kutokea kwenye ofisi zetu.
Ndio. Ah, okay.
Lakini kama sijui kitendo cha sisi kukaa pale masaa mawili matatu kama mtasema kama tumemshikilia, lakini sio kwamba alienda kuwekwa labda ndani au nini, hapana.
Ndio. Na mlimhoji katika ofisi zenu za mkoa au za kule kule wilayani?
Wilaya ya Chamwino.
Ah, okay. Sasa tuhuma zilikuwa tu ni kwamba anakusanya wajumbe wa UWT na wa chama nyumbani kwake.
Tuma ilikuwa ni kwamba anakusanya watu na awapatie fedha kama kishawishi ili wamsaidie na watu wengine, maana baadaye tumegundua na watu wengine ambao wanagombea nafasi mbalimbali katika wanatarajia kugombea nafasi mbalimbali kwenye mkuu ujao kupitia Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Okay. Na baada ya uchunguzi wenu hamjabaini chochote?
Bado tunaendelea na uchunguzi.
Sawa, shukrani sana.
Nashukuru.
Asante sana kamanda.
Asante.